Ripoti zinatokea hapa jijini Dodoma na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Leo ripoti inahusu jeshi la zimamoto na uokoaji, ambapo inaelezwa kuwa kutokana na kuwepo kwa malalamiko kwa baadhi ya wananchi kuhusu kutofika kwa wakati kwenye matukio ya majanga ya moto kwa kikosi cha zimamoto na uokoaji, kaimu kamanda wa kikosi hicho mkoa wa Dodoma ameelezea umuhimu wa kutumia namba ya dharura ya 114 wakiwa maeneo yao ya biashara ama nyumbani. Hayo yamesemwa leo na kaimu kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma, Rema Menda, baada ya balozi wa kikosi hicho nchini Mwalimu Yusuf Ibrahim wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma kuzuru ofisi za zimamoto hapa jijini Dodoma kwa lengo la kutangaza namba ya dharura ya 114 ili jamii waweze kuifahamu vizuri yanapotokea majanga ya moto ama mengineyo. Kupitia Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Ikikumbukwa sasa hivi tunao pia msimu wa mvua. Uangalizi wa watoto ni msingi sana. Wako ambao wanaacha watoto maeneo ya maji yanayotiririka, kwenye madimbwi. Sasa ile hali inapelekea tunapoteza maisha ya watoto wetu ambao ni taifa letu la kesho. Lakini amekuwa mzalendo sana. Kwa hili tunatoa wito kwa Watanzania, kwa wazazi na kwa wote ambao tumepewa dhamana ya kuangalia watoto. Na kama mnavyofahamu jitihada nyingi zinafanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ikiwemo hapa mkoa wa Dodoma kuhakikisha Watanzania wote tunaifahamu namba yetu ya dharura, namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114. Msingi ni nini? Ili kuweza kufahamu na kutoa taarifa kwa usahihi na kwa wakati, na sisi kuweza kufika na kutoa huduma kwa wakati, na madhumuni ni kuokoa maisha na mali za Watanzania.
Nimeanza kazi 2022. Kwa hiyo tangia 2022 nimekuwa ni mtu ambaye kwanza niliyasoma mazingira, lakini pia baada ya kusoma mazingira nikagundua kwamba watoto wanahitaji kupata elimu kwa sababu matumizi ya moto yamekuwa yakiholela sana vijijini. Watoto wanachoma misitu ovyo, wanatumia moto mashambani, wanatumia moto majumbani. Kwa hiyo na asilimia kubwa wanatumia fueli za kuni. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo nikasema sasa hapa kuna tija ya kuweka elimu. Kwa hiyo elimu nilianza 2022, nikaanza kusambaza elimu kwa watoto, nikaanza kuwafundisha kwa vitendo namna gani ambavyo wanaweza wakajikinga na ajali ya moto, lakini namna gani pia wanaweza wakatoa taarifa kuhusiana na swala la janga la moto linapotokea, ikiwa aidha shuleni au shambani au akiwa nyumbani, kwa kupiga hiyo namba 114. Kwa hiyo ufundishaji wa vitendo ulijihusisha na kuwaelekeza pia madaraja ya moto.